Okay guys, kawaida mlivyokuwa mmeomba tufanye technical analysis kwa kutumia hizo level kwenye live. Hapa tuko kwenye live na pair ya Euro USD ndio pair ambayo tuko nayo sasa hivi. Hii hapa ni live kabisa. Hasa cha kwanza kabisa tutaanza kwanza kutambua zile key level. Namna kuzichora hizi key level ni simple. Sawa, utachora mstari ulionyooka. Sawa. Key level ya kwanza ni hii hapa juu hii. Hiyo ni key level ya kwanza. Key level ya pili, key level ya pili ni hii hapa ambayo price imekuwa ikigusa hapa, ambayo imekuja imepita na hapa. Hiyo hapo. Hiyo ni key level ya pili. Sawa eh? Maana hapa angalia price hapa imegusagusa ikaendelea. Key level ya tatu, hivyo mstari ninavyovichora hapo hivyo vyekundu ndo key level hizo. Nyingine ni hii hapa. Sawa, ambayo iko kwa sasa hivi. Key level nyingine ni hii hapa. Sawa, ambayo price sasa hivi ndio inaelekea hapo. Kwa hiyo hapa tuna key level ya kwanza, tuna key level ya pili, tuna key level ya tatu na hii ni key level ya nne ambayo price ndio inaenda hapo. Kwa hiyo ina maana leo patakuwa pana fursa ya kuseli, lakini kwa kiwango kidogo, usije ukaseli sana, kwa sababu inaweza ikabadilikia hapa hapa candlestick ya leo au ikashuka kwanza mpaka kufika kwenye hii key level, alafu ndo ikatengeneza pattern ikarudi juu. Hii pair ya Euro USD tunategemea sana ukija, kwa sababu wanasema kwamba kuna taarifa za mambo ya siasa zinaanza kutangazwa, mambo ya kampeni kampeni. Wiki ijayo tunategemea itapanda sana. Kwa hiyo trend itakuwa ni ya kupanda. Ila kwa leo sasa, kwa hiyo hapa trend tunategemea itashuka tu kidogo mpaka iguse hii key level hapa. Hii ni chart ya day trade. Kwa hiyo utachukua tu number of pips kidogo, usitarget profit kubwa sana unapokuwa una sell. Kwa hiyo hapa tumetambua kwanza uwepo wa key level. Hapa sehemu price ilifanya pullback hapa, hapa na price yenyewe ilifanya pullback, maana tumezichorea key level. Hapa na yenyewe price ilifanya change. Yaani hizi sehemu ambapo price imefanya changes ndio unaona tumezichorea key level. Sawa? Sasa hiyo ilikuwa ni chart ya 1 day. Tukirudi kwenye chart ya 4 hour, masaa 4. Sawa, utaona zile key level bado zimekaa, bado zinaonekana. Sawa, hii chart ya masaa 4. Sasa tukija kwenye chart ya masaa 4 kuna kitu unatakiwa utambue sasa hapa mwisho. Sawa, hichi kipande cha mwisho. Angalia hii chart ilivyokuwa inachora vizuri. Sawa, hizi angalia hizi highs. Umeziona? Yaani zinaonekana vizuri. Alafu angalia hizi low. Zinaonekana vizuri kabisa kwenye chart ya masaa 4. Ngoja ni zoom in, yani hiyo kubwa kidogo hivi ili uweze kuona vizuri. Nikikuchorea uweze kuona vizuri. Angalia hapa price ilishuka ika pull back, ikashuka ika pull back, ikashuka, sasa hivi ime pull back. Kwa tunategemea hapa price itafanyaje? Itashuka, maana hapa ni kwenye high na hapa ni kwenye high, hapa ni kwenye high. Huku chini ni kwenye low huku. Sawa. Kwa hiyo tayari price iko hapo. Kwa hiyo tunategemea price itafanyaje? Itashuka. Lakini utakavyotegemea price ishuke, pia tutatakiwa tuweke na zile stop loss zetu vizuri. Stop loss unatakiwa uiweke vizuri. Stop loss usiache kama kubwa sana, weka kiasi, kwa sababu kuna uwezekano chart ikaanza kubadilisha mwelekeo. Lakini kwa leo utakuwa kuna uwezekano wa kupata profit nzuri kwenye upande wa kusell, lakini weka stop loss yako vizuri, kwa sababu ina uwezo wa kuvunja na ikarudi juu. Pia hiyo inawezekana kwenye forex. Sawa. Kwa hiyo utaona, angalia hizo structure zilivyojitengeneza vizuri. Moja, hichi mbili, tatu. Moja, mbili, tatu. Imeanza moja. Kwa hiyo hapo ukisell utaweza kutengeneza profit. Utasell mpaka mitaa itakavyoanza kufanya tena pullback nyingine. Sawa, hizo sasa kwenye kuchora, ukitaka kuchora tena key level hapo unaweza kuzichora hivi. Ngoja nikuoneshe tena. Haya, tuzichore key level kwenye hichi kisehemu sasa. Kumbuka nilikwambia unazichora kwenye zile sehemu ambapo kunakuwa kuna changes, sawa. Hapa kuna hii ya kwanza hapa, sawa, hiyo ni ya kwanza. Tuchore tena nyingine, hii hapa ni ya pili, sawa. Tuchore tena nyingine, tuchore tena ya tatu, tuchore tena ya tatu hapa. Ni hapa ambao price ndio iko kwa muda huu, sawa, ambao price sasa hivi sasa ndio ipo sasa hivi, price ndio iko hapa, umeona eh? Price ndio iko hapa. Sasa angalia kinachokuwa kinafanyika kwenye hizi key level, sawa, zichore vizuri. Angalia kinachofanyika kwenye hizi key level. Ngoja nikuchoree ili uzielewe vizuri. Angalia kinachofanyika, price imeshuka ikavunja key level, ikarudi kwenye key level tena. Hapa mtu akaweka oda ya kuseli, sawa, ikashuka ikavunja key level, ikarudi kwenye key level tena, ikachora ka pattern, mtu akaweka oda ya kuseli, ikashuka tena. Sasa imerudi kwenye key level, sasa hivi imechora pattern hapa, zimetoka doji doji na vyama vingi, tunategemea tena itashuka tena chini zaidi. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kaingia ukaweka oda ya kuseli kwenye Euro USD. Hizo ni key level. Umeona namna zinavyotumika eh? Na uhakikishe pia unaotaka kutrade kwenye key level iwe inakupa hizi structure vizuri, yani hizi structure zionekane vizuri. Usiforce structure zionekane. Kama zionekane vizuri, unaachana na hiyo pair, unaenda kwenye pair nyingine. Sasa twende kwenye time frame ndogo ya 1 hour. Nafikiri hizi key level nilivyozichora unaziona. Time frame ya 1 hour ambapo tutapata entry. Unaona paka yani hizi key level paka huko zimefanya kazi vizuri. Sawa, unataka kujua zimefanya kazi vizuri, ngoja nikuchoree na huku. Angalia price ilishuka ikarudi kwenye key level, ikashuka ikavunja, ikarudi kwenye hii key level, ikashuka sasa hivi kwenye key level tunategemea na inashuka sana sasa tena. Umeona inakuwa inatengeneza high high low low. Sasa hapa kwenye high tunategemea kutengeneza low nyingine. Kwa hiyo hapa kuna fursa ya kuseli. Hiyo ndo namna tunavyozitumia hizi key level. Na hii hapa ni live, ni Euro USD. Lakini unapokuwa una trade usisahau kuweka stop loss yako. Kwa sababu gani nakwambia usisahau kuweka stop loss? Kwa sababu kwanza tukija kwenye upande wa chart ya day trade hapa, sawa, nikuonyeshe chart ya day trade, chart ya siku. Umeona tayari ishafika kwenye key level ya mwisho, yaani bado kidogo sana iguse key level ya mwisho. Umeona hii key level ya mwisho ni chart candlestick hii hapa, bado kidogo sana. Kwa hiyo inaweza ikavunja ikashuka tena chini zaidi, hiyo inawezekana. Sawa, inawezekana ikavunja ikashuka chini tena zaidi, hiyo inawezekana pia. Lakini unatakiwa uweke stop loss yako vizuri ili usije ukaja ukaharibu. Lakini tukiangalia number of pips kutoka candlestick ilipo sasa hivi mpaka kwenye key level ni 73 22 alafu 66. Tuchukue hapa sabini na mia saba thelathini na mbili sita sitini na saba. Ukitoa hapa utapata 9, hapa utarudisha hapa atakuwa kumi na kumi na ya kwanza hapa utapata 6, ya tutoe hizi namba hapo utapata ni 9, itakuwa ni 12 kutoa 3 itabaki 9, itakuwa 12 kutoa 6 itabaki 6. Kuna pips 69, 69 kutoka hapa mpaka hapa. Utaona ni pips nyingi hivyo kwa sababu ni day trade. Kwa hiyo target profit, target pips kuanzia 40 hivi, target pips nyingi. Maana hapa kuna pips 69 na inaweza kashuka mpaka pips 70 na. Kwa hiyo hiyo ni kwenye upande wa kutumia hizi key level. Basi hapa ni live. Kama una swali endelea, mbu unaweza ukauliza hapo tukaendelea kupeana mwangaza zaidi. Hiyo ni upande wa Euro USD.